Hey, nimeona asubuhi Twitter, TikTok, Facebook, maredio inawaka moto. Hata sijui Wakenya walifanyiwa nini huko Tanzania. Kwanza ingekuwa mimi ningewaweka viboko. Hii kimbelembele yetu ya hapa Kenya msipeleke nchi nyingine. Hapa kwanza Tanzania ni mzuri sana. Enda hapa West Africa. Hata huwezi ongelea siasa uulize ati hii siasa hapa inakaaje. Hii freedom tuko nayo ni mingi. Unaweza tusi kila mtu, unaongea vile unataka. Hii kimbelembele yetu hii msipeleke kwa nchi nyingine. My friend. Kwanza ningekuwa Mama Suluhu, ningeweka hawa viboko mbili mbili siku mbili kama dawa, ndio warudi nyumbani wakiwa na heshima. Hii kimbelembele yetu ya Kenya na freedom na demokrasia tuko nayo. Fanyeni tu hapa, lakini msidhani mtapeleka hapa kwingine hapa nje. So hii kelele yote mnapiga, kwanza hawa watu walihurumia tu kwa sababu ni marafiki yetu. Ingekuwa tu hawatujui hiyo ujuaji mko nayo. Sasa mnajifanya ati mnataka kwenda kufanya kesi ya Tanzania. Si umemaliza kesi kwa hapa hii makoti yetu hapa. Tumsaidie watu wenye wajiwezi wamezama huko kwa mapriso, wamezama huko, hakuna mtu anafanyia kesi huko kotini hapa. So mjitolee mfanye free. Hii kimbelembele hii muache tafadhali. Na I wish mngekuwa mnajua demokrasia yetu vile yani mko na demokrasia, mko na freedom ya kila kitu, lakini msipeleke kwa nchi ya wenyewe. Hiyo ujuaji yetu hii, hiyo ujuaji yetu ya Kenya hii iishie tu hapa Kenya. Kama ningekuwa Mama Suluhu, lakini Mama Suluhu chonjo kabisa. Wakikuja next time, make sure wamekula marago. Wajue hii ujuaji ya Kenya huwezi peleka kwa nchi nyingine. Ungeweka hao viboko hawa. Haisi sawa tu.